Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena Yesu.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu.
I thank God.
Nimekaa siku mingi bila kumshukuru Mungu.
It has been a long I didn't thank God.
Yeah. Na major reason yangu ya kumshukuru Mungu mbele ya kanisa
One of the reasons to thank God before the church,
ni kumshinda shetani.
it's just to make a shame the devil.
Unajua wakati unasimama ukimshukuru Mungu mbele ya umati,
When you stand up to testify,
inakuwaga ni alama ya kuonesha ushindi katika maisha.
you is the sign of victory.
Haleluya.
Amen.
Kuna mhubiri mmoja nilikuwa nafuata jana,
There is a preacher that was following yesterday.
alikuwa anazungumzia jambo fulani, akasema wakati unaweza kutubu
And he said, when you ask forgiveness,
na ukitubu Mungu anaweza kukusamehe.
when you repent, God can forgive you.
Lakini zaidi akasema zaidi kama ukiconfess inakuwaga mzuri zaidi.
And he said, the more you confess, you can repent every day.
Haleluya. Kwa sababu unaweza tubu every day, lakini ukiconfess hawezi rudia tena.
But when you confess, you will not return in it.
Haleluya. Ya mimi nimesema hivi kwa sababu nataka kusema kwamba ukisimama hapa kumshukuru Mungu inamaanishaga una ushindi deja, uko na confidence.
I want to say, when you stand here to testify, you have victory already.
Haleluya. Mimi nataka tu kumshukuru Mungu kwa yale anaendelea kuyafanya katika maisha yangu.
I want to thank God for everything He's doing in my life.
Kwanza kiroho kuniinua.
In spiritually to lift me up.
Niko na speed nyingine kubwa sana kufatana kinyume ama mbali na vile nilikuwaka zamani.
I have another speed more than what I had before.
Kwa sababu katika maisha ikiwa si wanadamu tunaweza kukomaa kimwili,
In a normal life, if we, a human being, we grow spiritually.
inamaanisha hata kiroho tunabidi tukomae. Haleluya.
Even spiritually, we need to grow.
Ikiwa tabakia vile vile, ole kwako.
If you're going to stay like that, shame on you.
Ya lazima kuonekane mabadiliko katika maisha yako ya kiroho.
We have to see change in your spiritual life.
Haleluya. Sio lazima ukuwe mhubiri, sio lazima uvunje sijui nini, lakini lazima kuonekane utofauti katika maisha yako.
It's not that you're going to be a preacher, but they have to see a difference.
Haleluya.
Amen.
Kwa kipindi tunaishi sio kipindi cha kurudia nyuma.
And the time we are living is not a time to backslide, but to go forward.
Ni wakati wa kusonga mbele, hata kama tutakuwa na madifficulty, lakini at least tuonekane tunajisukuma mbele.
Even though we may have difficulties, but we have to stand.
Haleluya. So kwa hivyo mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia.
I thank God for what He has done for me.
Kweli mimi ninasema asante kwa Mungu kwa sababu nilikuwa niko nasumbuka sana. Mungu, nataka unisaidie nitoke kwa hii situation, donc unajua nashukuru Mungu kwa sababu Mungu iko anatupatia
I thank God. I was praying God to help me to quit this situation and thank me there. I thank God.
Sunday inakuja, si ndio mkutano wetu iko.
And next Sunday we have a conference.
Nashukuru Mungu kwa sababu iko natupatia ujumbe mzuri.
I thank God because God is giving us a good topic.
Na kweli Wakristo hatuwezi kuishi maisha ya vile.
And the Christian, we should not live kind of life.
Haleluya.
Amen.
Maybe hiyo Sunday tutaongea zaidi.
And that Sunday we're going to speak a lot.
Napenda tu kumshukuru Mungu kwa hiyo kusema kwamba Mungu anaendelea kunitia nguvu mimi na jamaa langu
I thank God, but God is continue to strengthen me.
na familia yangu, na hatuwezi kosa shida,
And with my family, we may know there is even no problem, but we continue to serve Him.
lakini tunaendelea kusukuma gurudumu. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na wimbo nilikuwa napenda niimbe, si kama mtanipermettre,
There is a song I want to sing. Go ahead.
si kama mtaniruhusu. Ni wimbo ya wokovu, ni namba 59 kwa wale wanaojua, mnaweza ni support tukiimba pamoja si wote.
Go ahead. 59, you can support me.
Haleluya.
Amen.
Namba 59.
59.
Yesu ninakutolea moyo, moyo na maisha yangu, niwe mufuasi wako, safi safi na mtakatifu. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahi. Mungu, Mungu wangu, Mungu Sasa Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Emo Mwokozi, nitakase, unijaze pendo lako na maisha yangu yote yawe yako Bwana wangu. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Oh Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, oh nitakase sai. Oh Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Nitakaa kimya kwako. Nataka kuheshimu wewe, wewe mkombozi mwema, nifanane nawe Yesu, kati kati watu wa dunia. Ninataka kuheshimu wewe, wewe mkombozi mwema, nifanane nawe Yesu, kati kati watu wa dunia. Tunaenda ya ine.